Mtazamaji, namna hiyo Esther Mtebi ndivyo ambavyo anatamatisha habari za michezo pamoja na burudani. Nami sina la ziada kutokea hapa, natamatisha habari tulizokuandalia za kutwa nzima ya leo. Ulikuwa nami Filipina Ndwata. Ni kuache na utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa saa 24 zijazo, na nikutakie pia usiku mwema. Kwa heri.
Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Na kwa siku huu ni matarajio yetu kuwa maeneo ya magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya baridi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa Victoria, kusini mwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Kaskazini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya mkoa wa Kigoma. Maeneo pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na maeneo ya pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.